Taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inaonyesha kuwa kati ya maagizo sita yaliyotolewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa, maazimio yaliyofikiwa tarehe 21 mwezi wa 10 2022, halmashauri hii haijakamilisha utekelezaji wa maazimio yote sita. Katika taarifa tuliyoipitia leo imeonyesha kuwa kuna azimio moja huenda likawa limefungwa, lakini kwa taarifa zilizokuwepo tulikuwa na taarifa kuwa bado utekelezaji unahitajika kwa yote sita. Sasa nitoe rai tu kwamba baraza letu la madiwani mnapaswa kusimamia uandaaji wa mpango kazi utakaohakikisha maagizo ya kamati ya Bunge na hoja zote za ukaguzi zinafanyiwa kazi kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo la ununuzi na usimamizi wa mikataba imebainishwa kasoro mbalimbali zinazohitaji uimarishaji wa mifumo na udhibiti wa ndani. Baraza la madiwani lina wajibu wa kuhakikisha kuwa linafuatilia kwa karibu utekelezaji wa miradi ya maendeleo na matumizi ya fedha, na pale ambapo mtabaini taratibu zinakiukwa, msisite kuchukua hatua stahiki kwa wakati. Aidha, halmashauri inatakiwa kuelekeza fedha za mapato ya ndani kwenye ukamilishaji wa miradi viporo ili wananchi waanze kupata huduma iliyokusudiwa. Butiama kama ilivyo sehemu nyingi za mkoa wa Mara, tuna tatizo kubwa la ardhi. Tuna tatizo kubwa la ardhi. Kwa hiyo kumekuwa na migogoro mingi sana ya ardhi. Kumekuwa na wengine wanatumia mbinu chafu kujipatia ardhi. Sasa nitoe rai tu kwa nyie madiwani na waheshimiwa madiwani na wataalamu wa serikali, tuhakikishe kuwa changamoto za ardhi zilizopo kwenye maeneo yetu tunazichukulia hatua, aidha kwa kutoa ushauri stahiki au kusimamia hali inavyopaswa au kwa kutoa maoni, maelekezo kwa wale wenye malalamiko ili taratibu stahiki za kisheria zikafuatwa katika kutanzua changamoto hizi. Halmashauri iendelee kutenga 10% ya mapato ya ndani na kukusanya madeni yote ya nyuma ili kuwezesha mfuko huu kuwa endelevu. Ili kudhibiti mapungufu yaliyobainishwa kwenye taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwenye mfumo wa MUSE na mifumo mingine ya kielektroniki inayotumika kwenye mamlaka za serikali za mitaa, ninamwelekeza katibu tawala mkoa kuratibu mafunzo ya mifumo kwa wakaguzi wa ndani wa sekretarieti ya mkoa na halmashauri zote za mkoa wa Mara. Mafunzo haya yafanyike mwezi Agosti 2024 ili taarifa za ukaguzi wa ndani kwa robo ya kwanza 2024 2025 zijumuishe ukaguzi wa mifumo. Tano, management iandae mpango mkakati wa kurejesha fedha zote zilizokopwa kwenye akaunti ya amana.
Kamati ya Fedha, Uongozi na Mipango ya baraza lenu la madiwani isimamie mkakati huo. Sita, baraza la madiwani lisimamie ukamilishwaji wa mgawanyo wa mali kati ya halmashauri ya Butiama na halmashauri ya Musoma.
Zaidi ya yote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kikubwa ambacho huwa tunasisitiza kikubwa ni ukusanyaji wa mapato. Mapato yetu bado ni tatizo. Pamoja na kwamba unaona tunaenda vizuri, lakini malengo yetu ni kukusanya mwaka huu shilingi bilioni 2.4. Sasa kama tunakusanya bilioni 2.4 na makusanyo yetu hayajaonekana vizuri, kuonekana yanavuka 100%, tunaweza kuwa na matatizo. Ndio maana umeona waheshimiwa madiwani unawaeleza kwamba mapato yenu yatapanda sana, wanakuwa na mashaka kidogo. Lakini mashaka yao ni kuona kwamba tunahitaji kubuni vyanzo vipya, hata vile ambavyo tumevibuni wajaribu kuvifanyia kazi vizuri, posi zetu zikusanye vizuri, watumishi wetu ambao wanafuatilia mapato wafuatilie vizuri, basi halmashauri yetu itaenda vizuri. Kwa hiyo ningependa kuagiza management kwamba tunahitaji kuongeza mapato sana. Mapato ya 1.9 ni kidogo, tumeongeza karibu milioni 500 pale. Sasa milioni 500 bila kukaza nguvu haiwezekani. Na tulifika sehemu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukapendekeza kwamba tubinafsishe vyanzo vyetu angalau tuone mapato yanaenda. Kwa hiyo tumeweka, management imeleta mapendekezo ambayo yatapita kwenye kamati ya mpango na fedha kuona tunaanza na vyanzo vipi kubinafsisha. Lakini tuliangalia chanzo kimoja kikubwa kilikuwa kinatusumbua, chanzo cha minada. Sasa wanatuletea kasheria sheria kingine hapo kanatuzuia zuia, tukasema tutakuja tumuone hata mkuu wa mkoa ajaribu kutushauri katika hili. Maana pesa nyingi inatoka kwenye mifugo, lakini hiyo ndio wanasema hiyo hapana. Sasa hiyo hapana, tunaenda wapi? Maana tukabaki tunakusanya kwenye nguo, sijui tunakusanya kwenye kiberiti, kwenye wapi, hamna. Tunaacha mapato makubwa yanaenda wakati tunaangalia hapana. Kwa hiyo tumefika sehemu tutakuja tutaomba kwako ushauri, wakutanisha wataalamu wako watushauri ili tuone tunaenda namna gani. Lakini zaidi ya yote ni kuona Butiama inaenda, Butiama inasonga mbele na Butiama tunaendelea kupata hati safi. Tunampongeza Mheshimiwa mbunge, tumekuwa naye sambamba katika shughuli mbalimbali, tumekuwa tukimueleza, amekuwa naibu waziri, kuhudhuria vikao vyetu mara nyingi anakuwa mara chache, lakini pale ambapo tunapitisha kwenye vikao vyetu tunamueleza, basi tunaona mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, tuzidi kushirikiana tuone mambo yetu yanakwenda vizuri. Tunakipongeza chama sana, kinazidi kutuweka katika utaratibu, maana pale ambapo hatuendi vizuri katika ilani kinasema hiyo sio ilani ya uchaguzi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya management ni kuahidi ushauri uliotoa, maelekezo uliotoa, yote kwa pamoja tutayafanyia kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Mwisho niwashukuru washiriki wote mliopo kwenye mkutano huu kwa michango yenu na ushauri ambao mmetoa, tukiamini kabisa yote hayo ni katika kuhakikisha halmashauri yetu ya Butiama inasonga mbele.
Mheshimiwa Rais anahangaika kutafuta fedha nyingi za maendeleo. Fedha zinakuja kwenye halmashauri zetu. Ni wajibu wetu kusimamia fedha hii vizuri, itumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Wananchi wetu wanahitaji maendeleo. Sisi kama chama tulivyopita kule tuliahidi mambo kadha wa kadha. Ni wajibu wetu tulioko humu ndani kuhakikisha fedha hizi zinafanya kazi zilizokusudiwa ili mwananchi wa kawaida aweze kuona nini kinafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisiwe msemaji sana, lakini nichomekee kidogo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, liko jambo hapa umenong'ona kidogo na hao wenzetu wa RUWASA, lakini kuna tatizo la maji pale Mkono Sekondari. Kuna wakati fulani alinifuata Mheshimiwa diwani wa kata ya Bisumwa, tukamwona aliyekuwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Saidi Mtanda. Aliwaita watu wa RUWASA mkoa, akashauri kuna mradi ule wa visima. Wale watoto ni wengi mno na wanatoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Lakini huko mradi wa maji wa MUWASA ambao umesogea sogea karibu na Bisumwa pale. Lakini cha kushangaza naona kuna danadana. MUWASA hawaleti huduma ama wanasuasua kupeleka huduma, lakini na RUWASA bado hawajafanya. Wale watoto ni wengi wanapata shida. Nikuombe na hilo ulichukue pia. Lakini kwa kuwa mwaka wa fedha unaanza tarehe 1 Julai, niombe wenzetu sasa halmashauri ya Butiama, fedha zote zinazokuja kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ni vizuri Chama cha Mapinduzi kikajua fedha hii imekuja kwa ajili ya mradi gani, ili tunapoenda kwenye ukaguzi wa utekelezaji wa miradi unajua unakagua nini, kuliko kwenda kukagua kitu ambacho kipo alafu unaambiwa zilikuja fedha kadhaa. Kwa hili nafikiri likifanyika tutakwenda vizuri.